Katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli anamtaka Rais Uhuru Kenyatta kukaza kamba dhidi ya wafisadi na wafanyikazi wa ardhi katika semi zilizoonekana kumlenga naibu wa Rais William Ruto. Aidha, Atwoli amemtaka Rais Uhuru Kenyatta kuimarisha uhusiano wake na kinara upinzani Raila Odinga, huku akieleza matumaini kwamba shughuli za BBI itarejea baada ya vita dhidi ya korona kushindwa. Kennedy Mureithi alihudhuria hafla fupi ya Labour Day iliyofanyika kwa mara ya kwanza katika ikulu ya Nairobi na kuandaa taarifa ifuatayo.
Tuwe wima kwa wimbo wa taifa wa Jamhuri ya Kenya na wimbo wa Jumuiya za Afrika Mashariki.
Maadhimisho ya sikukuu ya Leba ya mwaka huu yalikuwa ya aina yake, lakini siasa iliyoshamiri ilikuwa ile ile. Katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli akichukua fursa katika maadhimisho hayo kudhihirisha uhasama wake wa kisiasa na naibu wa rais William Ruto. Ruto hakuwa katika hafla hiyo iliyoandaliwa katika ikulu ya Nairobi na kupeperushwa moja kwa moja kupitia redio na televisheni nchini. Atwoli alimpiga vijembe Ruto kwa njia isiyo ya moja kwa moja, huku akimtaka Rais Uhuru Kenyatta kumtenga na kutafuta miungano mipya ya kisiasa.
Your Excellency, don't abandon the handshake agreement you entered into with the leader of the opposition. We are the majority. We are the majority. We are the majority. Chances on.
Atwoli alimhusisha Ruto na kuingilia shughuli za NSSF, huku akidai amefanya juhudi za kumng'atua katika bodi hiyo. Aidha, alidai Ruto anajaribu kutumia bunge kubadilisha sheria.
Yesterday, Your Excellency, a young man met my personal assistant and he's telling him, we know Mzee, by next year he will be out of the board of NSSF. And we will do a lot of shady business NSSF has learned so long as he's out. Let me promise that young man, even if I left yesterday, I've created a legacy that nobody will interfere. With the support of Your Excellency the President, nobody will interfere with that fund.
Atwoli pia aliguzia shamba la Ruai ambalo serikali imechukua juzi iliyohusishwa na Ruto, huku akipongeza vita dhidi ya unyakuzi wa ardhi na ufisadi nchini.
This has sent a very strong message to all those grabbers and those who occupy grabbed land across the country that it is just a matter of time that their ill-gotten parcels of public land will revert back to the rightful owners, who are the Kenyan people.
Nobody can stop reggae.
Aidha, mchakato wa BBI ulifufuliwa huku Atwoli akitaka mchamko wake urejee baada ya vita dhidi ya korona.
Hii pandemic ikwishe, tubadilishe katiba. Na mtu asikwambie, Your Excellency, because this is a big house we are creating for everybody. Na wewe pia ukiwa ndani, I thank you.
Kwa upande wake, Rais Uhuru Kenyatta alijitenga na matamshi hayo ya kisiasa, huku akitaka wanasiasa wote kushirikiana wakati huu wa vita dhidi ya korona.
Tusitumie hii vita ya korona kama ni wakati wetu wa kupiga siasa duni.
Aidha, Rais Uhuru Kenyatta amewataka wanasiasa wa tabaka mbalimbali kushirikiana ili kuhakikisha kuwa Wakenya wameshinda janga hili la korona na wasihusike katika siasa za pesa nane. Kennedy Mureithi, NTV katika ikulu ya Nairobi.